Kisu niamini, niamini ananipenda.
Sawa, wakati nimeumia walai, walai.
Kama ni kudungwa kisu, we dungwa kisu niamini. Sasa na wewe mtoto mfupi, sura mbaya,
Lakini
alafu muoga kama baba yake, siwezi. Never. Mi kama ni kupata mtoto nitapata, but not with you.
ona basi.
Yo. Sasa nini aje mzito? Mambo mami. Si mtu support tu tafadhali, hatuna noma. Subscription tu. Mnajua hizi sura? Ama ni strange sana. Wapi? Kujani tu karibu, mkaribie tu, hatuna noma mkubwa. Sijali, hatuchukui mama, si ni watu wazuri.
Ah,
Naona umemprotect hapo sasa. Mko fiti? Mko fine. Umeiona wapi madam? YouTube. Unaweza I guess YouTube inaitwaje? Kumaanisha huja subscribe, si ndio? Okay, mi nawaomba, sisi ni content creators na sisi hatuna mambo mengi sana. Hata nimewasimamisha tu, ningekuja niwaambie ni hii mguu inanisumbua, but ni ile nawaomba kutoka kwa roho zenu mtu subscribe. Leo tuliamua kutembea kwa hii barabara yenu, waangalie kama watu huwa wanatusupport kweli ama watu support. Kama utujui, acha niwaonyeshe. Na hujatuona mkuu?
nimeona unajua ladies first.
Oh, acha nikuonyeshe. Watu wengi wanasema nimeona hii sura, lakini hata wajui sura. Nisikia kitu kama hii. Unaona inafanana na nguo yako.
Yeah.
Comrades Flavor, the only flavor in the city. Najua mja subscribe. Mimi naomba tu msubscribe kutoka kwa roho zetu tafadhali. Hii kazi ni ngumu. Saa zingine unajua Wakenya wako na hasira sana, unasimamisha Mkenya na ni hasira tupu.
Hasira kuna.
Hata ya,
Acha hata ni hotspot ndio ni subscribe unajua.
Hata ni kuhotspot usija.
YouTube.
Enda kwa wifi mkuu, enda kwa wifi utafute Steve nikuwekee password.
Yeah.
Acha nikusubscribe nani. Wapi mimi naenda kwa shorts. Utafuta Comrades Flavor hiyo hiyo. Ukipata time naona huku umesubscribe but ni hiyo hiyo. Nazungusha zungusha madamu.
Eh?
Umezungusha madamu.
Yeah, tulikuwa tunaangalia tu kanyumba huku. Ndio tunataka kulocate. Relocate kwa nyumba ingine.
Okay. Mbona mnahama mbona haraka ya nini? Mbona mnataka kukuja hii area yetu na hii area yetu? Lakini kujeni pia tunataka mkue wengi.
Lazima expand kidogo.
Acha nikusubscribe. Mjapata nyumba bado? Niwatafutie, mnatafuta 5 bedroom niwaonyeshe ama 10 bedroom. Eh? Eh.
Ni basi na hiyo sijafika huko
Na mnataka kwani mnatafuta nyumba?
na two bedroom tu.
Kuna 10 bedroom nzuri sana.
One bedroom
Ma 10 bedroom ni kubwa kwenu.
sana.
Si mnaingia alafu mnaanza kujaza na watoto.
Kubwa sana.
Uko na mtoto?
Sana.
Ndio hiyo mkuu, nimeisubscribe. Thank you guys sana.
Thanks.
But sitaki muache juu mko na roho safi kuliko watu na meet sana. Mimi nataka kuwatolea offer tafadhalini. You people have good heart and I really appreciate. Siwezi take for granted. Na juu mmekutana na sisi. Unapenda movie?
Yeah.
Ah, inakaa upendi, una force. Au upendi ama unapenda?
Na napenda but si vile.
Si vile KFC
KFC napenda.
napenda sana. Mkuu, sisi leo tulisema sitoki hapo until we look for one that couple who look good together vile mko.
Yeah.
To spoil to rivers na ka KFC na movie 3D. Kama mko interested mniambie. Budget on us to rivers.
Ah, kaka mama ashakubali, saa mi siwezi kataa.
Movie 3D. Uko nayo sawa?
Mimi niko sawa.
Lakini kabla mkuwe sawa, lazima tu discuss kitu moja pia. Ni mnani help na wa help. Lazima tu discuss tu kitu moja kwa kamera, kitu 1 2 3. Tujuane kwanza kwa kamera kidogo, pia mwambie watu watu support. Uko sawa na kamera kwanza, mnaogopa?
Niko sawa.
Uko sawa mkuu? Umeniambia mama akisema wewe upime.
Mama akishasema mi niko tu sawa.
Hii tu discuss tu kwa kamera. Mimi movie niko willing, hii mguu sijali, mtu alinipiga teke kwa maandamano. Kuja tu na hapa tu na hapa tu. You have a nice wife. Ni mama.
Thank you.
Wanasemanga sisi husema mara mingi. Songa na hapa kidogo kidogo hapo. Tunasemanga kwa hii kipindi, bibi mzuri ni kama kupanda miwa katikati ya shule.
Hiyo imeenda.
Si mkulima peke yake anamua, watu wanamua na si wanakusumbuanga sana ama wakusumbui?
Anasumbua?
Hauingiangi box?
Hapana.
Hatuwezi jua. Si hatuwezi.
Na namtrust. Huyu ni wangu.
Ufilingi saa zingine we anaweza chukuliwa.
Mhm. Ah, siko insecure hivyo.
Hmm? Owene mtu ni machua kui insecure huyo, ako sawa.
Eh,
Umekaa naye for how long sahi?
miaka 2.
Miaka 2.
Mm.
Mbona hujaweka kitu ndani bwana? Unamwangusha bwana.
Kila kitu inaenda step by step bro.
Achana step bwana. Unajua mwanamke ni kama maembe. Ukingoja iive, kuna mtu ataikula na chumvi ndugu yako.
Sa next time ukitukuta tutakuwa watatu.
Fanya bana, usiniangushe tafadhali.
Tutakuwa watatu.
Tafadhali usiniangushe bro.
Tutakuwa watatu.
Nimekuaminia.
Ni sawa sawa.
Nimemwaminia kazi kwake. Umesikia nikimwambia kazi kwake?
Kwetu.
Usiniangushe kwako, uende utie bidii yako.
Kwetu.
Kwani amekunyima tia bidii. Mnaishi nyumba moja?
Yeah, tunaishi pamoja.
Kazi ni kwako bro, kwenu ya nini? Fanya kazi, kula mkombero njugu maembe, sema yule jamaa aliniambia mkombero njugu maembe, mkombero njugu maembe. Ukifanya hivyo for 14 days, utakuwa unanipigia simu ukiniambia tu bro, na ulijuaje bana?
Na congratulate.
Utasikia congratulations man. Si ndio?
Okay.
Mm.
Eh, bana ufanye mambo. Yaani ni msichana mzuri. Hakupatii stress ama ni mbaya?
Hiyo umedumu tu kwa msichana mzuri mzuri. Hapo tu.
Nakuuliza. Hii ni swali.
Ni mzuri, ni mzuri kwangu.
Eh, ndo nakuuliza.
Wacha
Sasa sikuulizi ati nimezidi ni mzuri. Acha nimseme ni mbaya basi.
wacha kuwe mbaya kwako basi.
Yaani nakuuliza. Ah, nakuuliza. Anakupatianga stress?
Hazi.
What do you love about her sana sana?
Caring, loving. Mm. Hiyo tu. Because demu wangu siwezi mweka kuwe hard working.
Anapika.
Vizuri kabisa.
Hebu nione kucha hivi niangalie.
Hiyo naye unaona.
Oh, huyu huyu si ile naona nafua nguo.
Haya. Kabisa.
Nini ngoja bana, unaniangusha.
Si nimekuambia next time tukimeet.
Fanya fanya mambo bana.
Mhm.
Next time si mbali. Tunaweza meet hata kesho.
Eh.
Mimi nikikuona mimi nataka nione mama.
Tutakuwa tumetoka clinic. Ndio tutapitia hapo.
Now you are talking. Mami, how is the relationship?
Mm.
Hii bado siti ndoa kama hakuna mahari imelipwa mtoto wako.
Iko poa.
How is it taking you?
Si mbaya.
Do you regret being in love?
Hapana.
Kila kitu iko sawa.
Kila kiko sawa.
What do you love about your guy sana sana?
Ni mpole, hana mambo mengi.
Huyu anakaa na mambo mengi bwana, huyu anakaa mjanja.
Hana mambo mengi.
Janja aje unanichomea.
Anakaa mjanja.
Hapana.
Last month ilikuwa very special month. Najua hujui hiyo, ama unajua? What was special about last month? Hayo hujui. It was boyfriend's month. Ulikuwa unapika day, unapeleka baby boy out. Ulimpeleka out? Hiyo ndo kitu nilikuwa nauliza watu. Ulipelekwa out?
Hapana. Ah, hakunipeleka.
Hukumpeleka out, si ni kweli?
Nilimpea gift.
Hukumpea gift acha uongo. Kwani ilikuwa birthday yake akupatia gift? Ashai kukupatia gift?
Nilimpea gift.
Huyu ndiye ataniambia ukweli. Mkuu kuja tu na karibu niambie kuna gift alikupatia bwana. Unajua natetea boy child. So ukaa umeninina hutaki kusema ukweli.
Sasa siwezi jua, anapenda tu kunisurprise. I don't know kama alinipatia gift ya boyfriend's day ama alinipatia gift gani. Anapenda tu kunisurprise na sijui.
This month ni month ya madem. Unapanga kupeleka out juu hujampeleka na hii month inaenda nika inaisha.
Tayari ushasema tunaenda Two Rivers. Hapo ni out tayari.
Hiyo ni out yangu, hauwezi dandia out yangu kwenu kama yako.
Ah, nitampeleka.
Nataka kukuchallenge. Because siku hizi nishikie mic. Nataka kukupatia 30 seconds. Hii nimewa surprise vizuri. Express to your girl how much you love. Muappreciate juu saa zingine uko na msichana au muappreciate, unasema tu ako kwa nyumba, hata umtext, hata umfanyie nini. Muappreciate na wewe pia umuappreciate tafadhali. Hiyo siko. Nangoja.
Yeah. Baby girl. Mi tangu tu kuwe kwa maisha yangu, kwa kweli my life imechange kabisa. By the way, leo nikuulize kitu. Ulize kitu. Unakaa tu adabu kwa kweli na si matusi. 'Cause na remember words za mkoro akiniambia, "Hey, kijana yangu ukiwa mkubwa shika adabu yako na ung'ang'anie." Kwa kweli mi nitakung'ang'ania hadi wakati wa mwisho. Mi nakupenda sana. Can I get ya? Nakupenda sana baby girl.
Ah, yeye pia, yeye pia bwana. Hizi kwa wewe peke yako.
Ki. Nakupenda pia. Sisemi kitu mingi.
Unanipenda tu.
Si ndio?
Ai. Hadi si usifanye.
Nakupenda na appreciate your effort. Hiyo inatosha.
Kazi pata
Mi nimeishi, yeah.
mkubwa hii ukiacha vibaya ni kama baiskeli bwana. Wazee watapita nayo bwana.
Ananipenda.
Ah, bado sikuacha pabaya.
Hapa nikiacha.
Hata inbox ukiangalia, angalia tu kama umekunywa mzinga juu unaweza lia vibaya sana.
Ah.
Uko sure inbox ijajaa baby girl?
Haijaja.
Mimi niekelea bet. Sitaka kuwestia watu time. Tumesema to reverse. Budget nimesimamia ni 6K. 6000 cleared. But under condition. Na angalia simu yako. Na angalia yako. Usitense mami. Ama uko na dhambi ndani ya simu.
Sawa.
Nikipata shida, nikipata mkubwa uko na mtu.
Mi sina.
Ah, kusema na mdomo na kuangalia kwa simu ni different. Kuna simu hapa.
Simu niko nayo.
Unaweza toa simu.
Yeah, naweza toa kabisa.
Unaweza weka password. So shall it be. Kinapo ukicheat una second, unaweza mforgive.
Kaa uko na mali kama hii mbona ucheat?
Hiyo siko sure.
Hiyo uko sure?
Siko sure kama ni.
Niko sure hiyo. Nani anaenda saa hizi? Nani anafukuza mwenzake? In case akicheat nani anaenda? Ni wewe.
Hakuna mtu anacheat.
Okay. Unaangalia ngi simu.
Eh,
Unaisanitizingi pia.
naangalianga wakati amelala.
Hey, najui.
Aya. Angalia wakati nimelala.
Mm.
Eh.
Sasa tuangalie kati ya mimi na wewe nani anajua kuangalia hivi simu vizuri.
Najua anajua hadi balance ya M-Pesa.
Unajua pin yake ya M-Pesa?
Eh, najua.
Oh, ndugu ulipotea bwana. Unaendanga men's conference bwana.
Sina kuambia nampenda.
Hey, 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 hey. Umempatia pin.
Ah.
Hey. Sasa ndugu yetu tutamuokota wapi? Amekuambia pin. Ai, ai, ai.
Eh.
Cha tumwanzie tuna honi. Tusikie wasichana wangapi wanamwambia honi. No results found. Smash. No results found. Did you come inside? No result. Ai, ndugu, ndugu unacheza vizuri. Kuna dem amekwambia correct. No results found. Abortion, hakuna pale umeabort. No result.
Ah.
Hakuna msichana umemlipia pesa ya abortion. Abortion, condoms. Ndio wasichana wa Nairobi siku hizi hawapendi condoms, sijui kwa nini. Nini nini hizo ndo napata kwa masimu za watu. Sijui kwa nini condoms haiko.
Ah.
CD no result found. Pregnant. Bado umepatia na mimba nje. Unatudanganya hapa na ushajipanga huko nje.
Ah. Hapa nimestick kabisa.
Love. Hayo ni yake tu. Sweet. Nasema unaangalia simu. Hiyo kitu tunatafuta utapata.
Unajua naweza itafuta juu nikiipata ndio furaha yangu.
Ah,
Eka password mami.
Unaangalia zote?
Mm. Kwani umehema?
nashindwa. Na vile mi nampenda.
Unapenda wangapi ama umependa wangapi before?
According to vile nimelelewa na madhe, mi sijaipenda. Niliamua nikipenda nipende tu mmoja na niishi naye.
So una na ex wako. Uko unampenda?
Sina ex.
Hana ex.
Yeah. Ana
Na ana delete, nasikia tu simu inalia diling diling.
Una Woodward.
Mami unanidanganya?
ana
Hata penda tu ngulungu.
Nasikia tu ndulu ndulu.
Boy. Huyo inbox yake ni mingi. Wanaume wanapiga interest hapa. Nilikwambia hii ni inbox yake ni kama shamba na mbolea tu.
Lakini si ni pesa tu namtumianga nikimlilia.
Ja sisi tuanze tu na the word honi. Honi iko. Shaitumia honi kwa ndugu yangu hapa iko. Ha? Ah, ndugu yangu. Hatuendi mbali leo kuna nisa kuja kuja kuja. Hii ni yangu na wewe. Hii haiwezi toroka. Hey, hey. Na si kaa mchezo tu. Si ndio hii honi. 9th of October. Hey, 9th si ni jana.
Mm.
Leo si ni 10th. 9th of October. I am horny, ameambiwa. Niko on my way. Cool down Zadi. Bibi yake anasema. Hadi amefika amesema open the door. Ule hey. Kuna mtu anaitwa Uncle Sam. Uncle haiwezi kuwa hivi. 12 June, hey love, niko Garden City, si unitumie pesa nichukue ice cream. Bibi yako ameambia Uncle Sam, thanks, nimepata, I love you so much.
Sioni.
15th June, umeambia Uncle Sam, my ovulation is beginning tomorrow. What you do with that information is none of my business. Ukaambiwa na Uncle Sam, crazy girl, I will let it slide this time, but I would have considered it. Still in Naivasha, I'm traveling to Nairobi next week. Ati woye ni sawa. It's just that I need your baby na sitaki diziishe kama sijampata. Unaniambia hapa we ni hey, calls.
Ebu, nani huyo?
Uncle Sam, 8th July utanipata Two Rivers, bibi yako amesema. Then 4th August niko place ya last time. Hey, sikupati. Niko place ya last time.
Hebu tulia. Hebu
Calls calls. Jana Uncle Sam alimwambia muhoni. Bibi yake akasema niko on my way, cool down Zadi. Then bibi yake akamwambia open the door. Alifika akufika. Ako honi hayuko honi. Na unasema hapa na unasikia ovulation. Mtu anatafuta mtoto huu unasema hapa right time kama simu si yako. Kama unaambianga anko yako uko honi.
Ni anko yangu tu. Like ni story tu tulikuwa tunapiga.
hebu hizo saa ndio gani? Cheki. Masi,
Mm.
anko ako honi. Sasa unachukua
Wewe ndo auntie. Cause kama huyo ni anko, probably wewe ni auntie.
walai ama
Mhm.
sasa
Na hakuna mali za anko.
Ni anko yangu. So umeona ni
sijakataa umemwandika anko. Mimi sipendi kelele, we pia unajua sipendi vurugu. Anko unaweza tumia message kama hizo. Anko we ni anko yako ambao si anko ni dada ya mamako.
Mama ya babako.
Hey, anakuambia ako honi.
Ama ndugu ya babako kama mama.
okay. Sawa basi umeona.
Ah, si ati nime Masi nini mbaya?
Umeona? So mbona usimame hapa? Mbona upitie simu yangu?
Hapana.
Mbona hutaki kupitia simu yangu? Nilikuwa sawa tukitoka huko.
Bro, bro, sitaki tuende sana.
Mbona hutaki kupitia simu yangu?
Cheki. Madam, Masi, nini sijakufanyia ambapo in fact kitu ninaweza waambia bro, huyu mwenye ameandikwa Uncle Sam, hadi mi namjua Kama anko yake.
Mm. Mm.
Ambapo there is a day alikuja na V8. Huwa ako na V8 ingine hapo. Eh? Akimdrop wanakaa tu kwa gari, then mi najua ni anko yake, hadi nilimwambia waingie kwa nyumba nimjue. Unaona?
Mhm.
Hadi akanipata kwa nyumba.
Wewe ndio ulirequest akuje kwa nyumba.
Mm.
Mi ningefanya nini? Ningefanya nini with the Si wewe ndio ulisema unataka kumuona.
Nyamaza, nyamaza. Kwanza huyu dem sahii ako na sauti.
Wewe ndio ulisema unataka kumuona.
Sahii uko na sauti.
Kwani before sikukuwa naongea?
Sahii uko na sauti.
Kwani nilikuwa siongeangi?
Hadi hajai nijibu hivi walai. Hajai nijibu hivi.
Hai.
Sijui nini namuingilia.
We mbona unapitia simu yangu? Mbona upitie simu yangu?
Na mi si umesikia akisema pale ati hadi nikilala anapitia yangu. Mi sijai guza simu yake walai. Hii ni nimelala najua hadi pin yangu.
Sasa uguzangi juu hutaki, si mi uguza juu nataka kuguza.
Sasa wewe umemea pembe. Umemea pembe, si ndio? Remember, kumbuka.
Takosa aje?
Eh? Nimekutoa chini kwa kweli.
Umenitoa chini wapi?
Guy.
Like chini wapi? Umenitoa chini. Mimi nilikutuma kuja unichukue chini ama chini ndo wapi?
Bro, huyu dem nimemchukua kawa naishi sijui ni madada zake, sijui marafiki more than 30 and
Hiyo yenye unamaanisha. So, okay. So unamwambia ndo akusaidia aje?
cheki, watu husaidiana, si wanaume. Anaweza nipatia advice nifanye.
Atakusaidia aje? Atakutafutia dem ama?
Anaweza ni sitaki mwingine, mi nakupenda wewe.
Atakutafutia dem.
I love you.
Mi sikupendi.
Guy.
Umeona chenye umeona.
Two good years bado unipendi.
Mi sikupendi.
Na basi mbona tumeishi na wewe?
Nimeishi na wewe bado nilikuwa na mtu mwingine, si wewe umeona?
Cheki bro, huyu dem nimemtoa from crash.
Mi nimekuwa nataka tu place ya kuishi na nimekuwa nikiishi.
Unaona? Hadi ni vile anavaa, anaoga, anakula ni mimi.
Sasa huu unahesabu story ya kuvaa, kuoga, kukunywa.
Hmm? Kila kitu.
Kuna watu wananunuliwa hadi magari na wewe unashindia tu hapo tu sijui utanunua nini na wewe hujajinunulia.
In fact alikuja. In fact, unataka nikununulie dunia mzima.
Wewe kwanza umejinunulia.
Hmm? Imagine alikuja kwa nyumba na nguo mbili.
So unamwambia
Mbili. Nimemuintroduce hadi kwa wazazi.
ndo nini ifanyike? Wazazi.
Hadi jana aliongea na mkoro wangu.
Mimi sikukutuma uniintroduce kwa watu wa kwenu.
Madhe aliongea na yeye. Ha?
Another thing, mimi sitaki story ya watu wa kwenu. Uambie hata mama yako asinipigie simu. Mimi sikukuwa nimesema nataka kujulikana kwenu.
Sasa.
Wewe ndio uliamua kuniintroduce. Sikukuwa nimesema ati uniintroduce kwenu.
Nimegundua asante ya punda ni mateke kwa kweli.
Asanti ya nini? Sasa wewe unaambiwa asanti ya nini? Nini hiyo kubwa umenifanyia yenye utapewa asanti?
Imagine hadi basi nini unataka nikufanyie? Si ungeniambia.
We ni simp. That's why mimi nilikukubali. Juu like niliona una simp. Na nilikuwa nahitaji tu place ya kuishi.
Sasa ulikuwa unataka place ya kuishi, umeishi. Sasa ndiyo asante ya punda hivyo. Si basi ungeniambia mapema nataka tu place ya kuishi, sikupendi.
Asanti ya nini? Kuishi.
Mbona ulikuwa unani blackmail?
Mi sikupendi. Sasa si umejua sahi bado si hujachelewa. Si umejua sikupendi.
Walai hadi nishamwambia nataka kwenda hadi kwao. Na arrange ananiambia ngoja. Sasa kumbe hii ndio ili. Eh?
Kwetu unaenda kufanya nini? Kwetu unaenda kufanya nini?
Si mimi nakupenda, nataka uwe wangu.
Mimi siwezi kuintroduce kwetu.
Na si ati nataka uwe wangu, you are mine.
Like mimi nikifika place nataka kuintroduce mtu kwetu, sio wewe.
Ai, usiwe hivyo.
Siwezi kuwa wewe.
Cheki.
Siwezi introduce mtu kama wewe kwetu. Like aje?
Sasa ndio maana
Kwani shida yake ni gani kwani?
Naambia nini mabeshte wangu? Like okay, we niangalie like naambia mabeshte wangu nini?
sasa niko aje?
Like
Yako sawa, shida iko wapi?
Kwani okay, nini sijakufanyia?
Shida iko wapi?
ati shida iko wapi?
Mm.
Bro.
Huyu jamaa hata okay ni mfupi kuniliko, ni simp.
Sasa ufupi ndio kufanya kila kitu.
Akidi we unaona tu hadi venye anaongea like ni simp. Ni msi hatuwezi endana na yeye.
Na 2 years basi
Kwani unataka magoons ama unataka kina nani?
Atu vibe. Mi sitaki simp.
hebu muulize walai.
Sitaki simp.
Huyu dem nampenda. I love her. Nampenda. Hata yeye anajua.
Huyu jamaa hata ni muoga.
I love you. Sasa mimi ni muoga aje?
Huyu jamaa ni muoga.
Okay. Mimi ni muoga.
Like huyu si mtu hata kuna time tulikuwa na yeye au simu yangu ikachukuliwa, pia yeye akakimbia.
Sasa unataka nikuwe simba? Sasa unataka mimi nibaki hapo nikufe na I'm
Mm.
So
capable. Hiyo simu yenye ilichukuliwa si I'm the one nilinunua.
kununua ingine, be a man, just man up, man up.
Na si ndio nilikununulia ingine.
Unaweza ni defend kama mwanaume.
Sasa wakati ukuwe mwanaume uumie ndio uonyeshe wewe ni mwanaume.
You see?
Lakini si yako tu sawa, apigane na wezi, akidungwa kisu.
Unasikia?
By the way.
Si adungwe kisu niamini. Niamini ananipenda.
Sasa wakati nimeumia walai, walai, ndio maana sasa nimejaribu.
Kama ni kudungwa kisu, we dungwa kisu niamini. Ndio maana hata wewe ni mdogo kuniliko. Alafu nikupeleke kwetu.
Na at first ulikuwa unanipenda.
Nani? Nikupende aje like how?
Huyu demu walai amenipotezea time kwa kweli.
Ukiniangalia ulikuwa unaona tuna match.
Mi nampenda bado.
Swadi tu ukiniangalia ulikuwa unaona kama tuna match.
Mi nampenda baba. Huyu jamaa
Mimi sikupendi. Mimi simpendi.
Anakupenda, kupenda mtu
nampenda walai.
Mimi niko na mtu na hata yeye ashaona.
Walai.
Niko na
Walai Masi usinifanyie hivyo.
Huyu Uncle Sam ni mtu mkubwa ama mdogo bro?
Kwa outlook nikimwangalia ako to 38 to 40 years.
38 40 years huko.
Ya hiyo range. Walai hadi alikuja hadi
Yeye ndiye ako na yeye ndiye ako na V8.
kwa nyumba akanipatia advice, I'm a working hard person.
wewe ndio ulimtaka, maybe hata ni kazi ulikuwa unataka kuomba.
Imagine. Kumbe wananifool walai. Sio hivyo Masi. Mimi nakupenda.
Nisikuwe hivyo nikuwe aje? Mimi nishakwambia like mimi nayo mimi sikupendi.
Ona. Si kama tuongee. Sio hivyo.
Ushaona chenye umeona, umejua chenye umejua.
Walai hadi nishamwambia tuzae mtoto sababu bado tuna mtoto. I don't know.
Mimi sasa na wewe mtoto mfupi, sura mbaya,
Lakini
alafu muoga kama baba yake, siwezi. Never. Mi kama nikupata mtoto nitapata, but not with you.
ona Masi,
Ah, na hiyo haiwezi.
nakupenda. Sasa hizo.
Haiwezi bro.
Usinifanyie hivyo.
Brother haiwezi.
Sasa mimi sasa nishakuwa brother yako.
Haiwezi, haiwezi.
Sasa nishakuwa brother yako.
Mi nilikuwa nakuona kama bro, nilikuwa tu nataka place ya kukaa.
Na tunalala bed moja. Nikakutengeneza kwa kweli. Sasa hiyo
Umenitengeneza. Okay, ulinitengeneza. Si wewe unilipe, mimi ndo hata nilikufunza kuhandle dem kwa kitanda. Si unilipe hata wewe.
zi. Hiyo inaeleweka.
Si mimi ndo nilikufunza kila kitu.
I preserve myself kwako.
Wewe ulikuwa Hey.
Mi sikuwa nataka kuenda na madem huku na huku. Ha?
Mwanaume mwenye hata huwezi jua kuhandle mwanamke kwa kitanda alafu unanishow nini?
Azi, nilikuwa na si nimekwambia nilikuwa na preserve myself ili tukoe na
Hauwezani. Kama uwezani, uwezani.
si mtu kaa wezani, si ati unani expose hivi sasa.
Wewe umeni expose. Si umeni expose, umesema ulinichukua nilikuwa na nguo mbili. Na wewe umemwambia huku kwa unajua hata kushika dem kwa kitanda.
Si nakwambia umenipatia ka nilikuwa na preserve myself.
Mbona hiyo umesahau kumwambia na umekumbuka kumwambia nilikuwa na nguo mbili?
Nilikuwa na preserve myself. Usiwe hivyo.
Umekumbuka hiyo ya nguo, mbona hujakumbuka hiyo yako?
Cheki bro, hii maneno tunaweza tengeneza tu.
Ah, hii hatuwezi solve.
Cheki.
Mimi na hapana.
Ona. Na sasa mimi ndio nakaa na kubeg na wewe ndio nimekupata una cheat walai na mimi bado nakupenda.
Hii haiwezi. Mbona unishike?
Ha? Then mtu unanifool hadi yeye ananifool wewe pia unanifool.
Swali ni mbona unishike? Imeisha.
Sasa imeishaje?
Ai, haiwezi.
Sasa kaa nisha kuintroduce hadi kwa wazazi.
Mi sikukutuma.
Sasa naenda kuambia nini tena?
By the way, hata your mom ni simp. Juu anashindanga kunipigia simu from leo, mwambie tumeachana asinipigie simu.
Hapana, usio hivyo. Sasa hii maneno yote ndio umekataa nisiende kwenu.
Asinipigie simu. Na watu wa kwenu pia wasinipigie simu. Nikupeleke kwetu wapi?
Sio hivyo.
Siwezi.
Cheki. Okay, basi I'm sorry kushika simu yako. Walai mi sina, ningekuwa na hata another chance ama niko na plan B ningetafuta.
Hata kama ungekuja shika, hata nilikuwa natafuta time, nilikuwa natafuta kitu ya kukufanya nikuache.
Hapana man.
Mimi sikukuwa na haja na
Walai remember pale tumetokea.
Kwani bro, kaa kutaki si umwache. Wasichana ni wengi.
Sasa ni muache aje na mimi nishamuintroduce hadi kwa wazazi. Ha?
mi haiwezi, mi haiwezi.
Nikuache aje? Masi cheki.
We tafuta demu mwingine, mtafutie demu mwingine bro.
Ona, ona, ona bro.
Mtafutie demu mwingine.
Hebu jaribu kumuongelesha walai. Hebu jaribu Masi.
Bro, si wachana uone.
Masi walai usiwe hivyo. Usiwe hivyo. Mimi nakupenda.
Hizo matako ni expensive, achana na hii.
Cheki hapana, mimi ndio nimetengeneza zikawa hivyo, hazikuwa hivyo.
Si umesikia umesema analetwa na gari gani?
Ha? Na si hata mimi niko na gari.
Kuna gari gani?
Niko na vi.
Na yeye analetwa na gani?
Si bado zinakimbia zote.
Hiyo yake yenye analetwa nayo ni gani?
Walai enda wewe ndio umeleta hizi vitu zote walai. Unaona? Mimi unaona saa ameenda. Then wewe pia unaenda walai.
Utakufa bure Nairobi wewe.
Sasa mi sasa nabaki aje?
Utakufa bure Nairobi.
Acha hizo.
Achana na yeye. Utakufa Nairobi bro.
Guy, basi tumfuate.
Wasichana ni wengi. Sa mfuate na kuja. Mfuate na kuja. Msimamenda tu msimamisha anaweza kaleta.
Cheki.
Nakuja, nakuja, nachukua tu nini? Mfuate tu nakuja. Eh, jamaa amini anaachi hizo matako bana.
Cheki twende.
Nakam, nakam usijali.